Wizara ya Afya imezindua kampeni ya uhamasisho dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimba za mapema na dhuluma za kimapenzi miongoni mwa vijana walio kati ya umri wa miaka 15 na 24. Kwenye uzinduzi huo, wazazi wametakiwa kuwajibika katika malezi ya watoto wao.
Kuongezeka kwa mimba za mapema, dhuluma za kimapenzi na maambukizi mapya ya ukimwi miongoni mwa watoto walio kati ya miaka 19 na 24 kumeendelea kuwatia tumbo joto washikadau kwenye sekta ya afya na kusababisha kuzinduliwa kwa kampeni ya kuwahamasisha washikadau mbalimbali dhidi ya kukabili tatizo hilo.
Zungumzia madhara ambayo watoto wetu wanapata kwa sababu sisi kama wazazi tumekosa kuwajibika inavyohitajika.
Mkurugenzi wa huduma za matibabu katika Wizara ya Afya, Dr. Andrew Mulwa, anasema kuwa mwaka uliopita asilimia 50 ya maambukizi mapya ya ukimwi yaliripotiwa kwa watoto walio kati ya miaka 15 na 24. Aidha, asilimia 42 ya dhuluma za kimapenzi ziliripotiwa kwa watoto walio na umri huo, huku watoto 300,000 wakitungwa mimba.
That every year we are able to record, or we estimate around 5,000 young people, 10 to 19, get infected with HIV. At the same time, when we look at the gender and sexual-based violence, we know also it is an issue when it comes to the country because over 300,000 cases were recorded, and that is quite high.
Ni tatizo ambalo linaendelea kukita mizizi katika maeneo yote nchini, serikali ikitumia zaidi ya bilioni 25 kukabili athari za ukimwi.
Tusiposimamisha maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi itamaanisha hatutakuwa na hela za kufanya maendeleo katika sekta zingine za uchumi.
Now, what is the impact of this? We know that once a teenage girl gets pregnant, what will happen is that first of all, they drop from school, because we are talking of people who are in primary school. Once they drop off school, what will happen is that we'll have a vicious cycle of poverty.
Hii ni shida ambayo imekithiri Kenya yote. Hakuna mahali pamoja unaweza sema ati hapa iko chini. Kwa sababu kama ukiangalia hata kule Northern Frontier counties ambapo maambukizi ya ukimwi iko chini kabisa, utapata pia kwa watoto walio kati ya miaka 10 na 19 pia wameathirika kama huku. Dhuluma za kijinsia sawia. Kwa hivyo unapata kaunti zile ziko na population kubwa, kaunti ya Kiambu for example, kaunti ya Kisii, kaunti ya Kakamega ziko na nambari kubwa ya hizi idadi.
Kwa mujibu wa ripoti ya Baraza la Kukabili Ukimwi nchini, watu 99,159 wakati ya miaka 10 na 19 wanaishi na virusi vya ukimwi nchini, asilimia 2 yao wakiwa wakazi wa kaunti ya Makueni, kaunti za kaskazini mwa nchi zikiwa na idadi ndogo ya walio na virusi hivi. Michael Mutinda ya Citizen, Makueni.